Kufuatia pingamizi kali zilizoibuliwa na wakazi wa kijiji cha Uyombo Matsangoni, kaunti ya Kilifi, kuhusu ujenzi wa kiwanda cha kawi ya nyuklia, serikali imechukua jukumu la kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa mradi huo.
Na Francis Mtalaki alihudhuria warsha hiyo ya siku 5 kaunti ya Kilifi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Halo kuhusu iwapo Kenya ipo tayari kuzalisha kawi ya nyuklia umeendelea kushika kasi kaunti ya Kilifi.
I want to start with my friend.
Semi tofauti zilichacha kwa siku 5, kila mmoja akitaka kuielewa manufaa na madhara yake. Mahitaji ya kawi na malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 ndiyo chanzo cha safari hii ambayo serikali imeeleza kuwa kampuni, miji na sehemu maalum za kibiashara zinahitaji kati ya megawati 100 na 500.
Within this Kilifi County, there are also several resource cities that have been planned for. And also Lamu, you know, there is a LAPSSET project that requires about 700 megawatts. So these projects must be supported by supply. And which better supply can do that other than nuclear power?
Licha ya misururu ya hamasisho, baadhi ya wakazi wa Uyombo walitaka ufafanuzi zaidi, hasa vitega uchumi vyao, sera za uzalishaji kawi pamoja na usalama wao.
The gas explosion that happened recently at Nairobi, we saw the government took a lot of time to contain the gas explosion. So how is the government ready to deal with that?
Pale nuclear power hakuna leakage yoyote ambayo inatoka pale. Ndio kwa sababu tumesema ile uranium inawekwa katika mkakati ya pellet, alafu inawekwa pale kwa hilo fuel assembly, iwekwe kwa hiyo reactor, alafu naona ile dome kubwa ambayo iko pale pia kuhakikisha kwamba hakutakuwa na leakage ambayo itatokezea pale katika ile mtambo ya kinuclear.
Baada ya kumaliza hii, tuko na mkutano mingi sana tumepanga. Kwa mfano, mkutano kati ya technocrats, wataalamu kama huyu mwenzangu, pamoja na viongozi wote wa Kilifi County. So baada ya hiyo sasa tutakaa chini tutafute entry point ya stakeholder engagement.
Kuna viwanda 413 vya kawi ya nyuklia duniani, hii ikiwa ni asilimia 10 pekee ya kawi duniani. Marekani ikiongoza kwa viwanda 94. Wataalam kutoka Marekani na Argentina waliohudhuria warsha hii wametaka serikali kuwahusisha wenyeji kikamilifu ili kukumbatia mradi huu.
But trust is ultimately what you're trying to achieve. And if there's that air of suspicion, I'm not getting the full story, do I know what's happening? You just really have to start with the end goal. Don't we all want the same thing for Kenya? Don't we want a strong economy? Don't we want growth and prosperity for our families? Don't we want a workforce that's knowledgeable?
Different countries in different regions of the world view nuclear power as one of the solutions to their pressing problems. Again, be it climate change, be it energy security, energy mix diversity, or sustainable development.
Barani Afrika, Afrika Kusini pekee ndio iliyo na kawi ya nyuklia. Misri inajenga viwanda vitatu sasa, huku Ghana ikiwa mbioni na Kenya kujenga kiwanda cha kawi.
There's this need to actually produce documents or information in various languages. There's the need to actually break down the terminologies for understanding of the local people. And there's the need to also make sure that some of these informations are in formats that are very clear to them.
And we do not want to leave any stone unturned. We actually want to ensure that anybody who is a stakeholder to this project has been engaged, has been informed, and has been given the right to give their views. There has never been a project where you get 100% support, but at least it would be great to have a majority support from the local community.
Kenya inalenga kuzalisha gigawati 870 ifikiapo mwaka 2050. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.